Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, maneno mazuri haya na mafunzo mazito. Anasema kun kama takun wala takun kama yakunun. Anasema kuwa hivyo hivyo kama unavyokuwa na usiwe kama wanavyokuwa. Sijui tunaelewana vizuri hapa ndugu Waislamu. Maisha tunayoishi sisi Waislamu, tabia yetu na mafunzo yetu yote tunachukua kwa Bwana Mtume Muhammad. Hivi ndivyo tunavyokuwa. Kwa hiyo tuwe hivi hivi kama tunavyokuwa na tusiwe kama wanavyokuwa. Kumeingia tabia nzito na mbaya na mbovu katika jamii yetu ya sasa hivi, tabia ya kuiga. Yaani baadhi ya Waislamu tuna tabia ya kuiga, alafu vitu ambavyo tunaviiga ni vibaya. Yaani tunakuwa kama yakunun, kama wanavyokuwa hao watu wabaya. Wazungu wametuletea vitu kutoka uzunguni ambavyo havihusiani na Uislamu, lakini vijana wa sasa hivi wanavichukua. Unampata kijana anakuwa kama wanavyokuwa, wanavaa milegezo, wanashusha suruali zao chini, hawana adabu. Kijana naye ndo anaiga ili aitwe kwamba ameendelea, ndio kijana wa sasa. Siku hizi imekuwa aibu katika huu Uislamu wetu. Kijana mzuri, ukivaa kanzu yako nzuri ya kupendeza, ukiwa na mapambo ya Kiislamu, ukiwa na ibada zako nzuri, unamwabudu Mwenyezi Mungu, unaambiwa unajizeesha. Ndio tumefika huko ndugu Waislamu. Eti kwa sababu gani? Kwa sababu unachukua tabia zako kutoka kwa Mtume, unaambiwa unajizeesha. Ibada ni za wazee, ibada sio za vijana. Alafu vijana, na tusipotumia akili yetu, au kwa sababu hatutumii akili zetu, ndio tunakubali, tunaachana na mambo haya, tunachukua mambo ya kisasa ya kizungu, eti ndio sio uzee. Kwa hivyo tuwe kama tunavyokuwa, tusiwe kama wanavyokuwa, kama yakununi. Wala taqul ma tasma, na usiseme kwa kile ambacho umekisikia. Usiseme kile ambacho umekisikia. Wala tasma ma yaqulun, na usisikilize watu wanaoyasema. Tuna tabia sasa hivi, mtu ukija ukiambiwa maneno mabaya, maneno machafu, maneno ya kukera, unayasikiliza, alafu na wewe unaenda unamjibu yule mtu, mnabaki mnatukanana. Achana naye. Haya mambo ya kusikia sikia, mtu amekuja amekwambia hili, amekwambia hili, achana naye. Kwanza, nani ambaye amekwambia anayekusengenya ni adui yako? Anayekusengenya shekhe sio adui yako. Anayekufanyia fitina sio adui yako. Anayekufanyia unafiki sio adui yako. Huyo anakusaidia na anakupa swawabu wewe siku ya Kiyama. Huyo sio adui. Ma huwa al-adu? Al-aduwu huwa alladhi yukhrijuka an ta'ati al-maula. Huyu ndio adui. Adui ni yule ambaye anakutoa kwenye taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ni adui. Anayekusengenya ndugu Muislamu sio adui. Kwa sababu gani? Siku ya Kiyama atakwenda kuambiwa, wewe bwana, wewe ulimsengenya huyu, kwa hivyo swawabu zile zitachukuliwa, zitaletwa kwako. Bwana wewe ulisengenywa na huyu, swawabu zake chukua hizi. Bwana wewe ulifanyiwa fitina na huyu, swawabu zake chukua. Yaumul hisab. Bwana wewe ulifanyiwa hivi, swawabu zake chukua. Kwa hiyo anayekusengenya, anayekufanyia fitna, unafiki, sio adui huyo. Kisa kizuri hichi, Imamu Zainul Abidin aliletewa maneno na watu, akaambiwa, bwana, kuna mtu huko haja kuacha hata kidogo, amekutukana, akakwambia, akasema maneno haya, maneno haya, haja yani kakumaliza wote. Imamu Zainul Abidin akasema, nani huyo? Akasema ni fulani. Anakaa wapi? Akasema fulani, nipelekeni. Imamu Zainul Abidin alayhi salam akapelekwa moja kwa moja.
Alipofika bwana yule akaitwa kutoka ndani, bwana yule akatoka. Alipotoka anampata aliyemsema vibaya, huyo ndio kaja yuko mbele yake. Kama ndio wewe utafanya nini? Utajua hapa nimekuja kupigwa leo. Lakini Imam Zainul Abidin fatabassama, akatabasamu, akatoa kifurushi cha pesa akampa, akamwambia nimekuletea zawadi. Zawadi kwa sababu gani? Kwa sababu hii zawadi wewe umenisema vibaya, na hivi ulivyonisema vibaya mimi nitajirekebisha kwamba haya mabaya kama ninayo basi nitajirekebisha na kushukuru. Haya mabaya ulionisema nayo haya kama mimi ninayo basi alhamdulillah nimepata njia ya kujirekebisha. Lakini kama sina, na kuombea istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uachane na hii tabia. Kwa hivyo anayekusengenya na kusema vibaya, kufanyia fitna, hawa sio maadui, achana nao. Sio umesikia kitu tayari na wewe unakivamia, unaenda kugombana, unapigana, achana nao. Wakama ulidta bakian, na vile vile kama ulivyozaliwa wewe hali ya kuwa ni mwenye kulia, wannasu haulaka yadhahakun, na watu pembezoni mwako wanacheka na kufurahi. Wamut dhahik.